Bwana HAS_BILLION, leo Aristote ameamua kujibu kuhusiana na container wale ambao walipata fursa ama nafasi ya kuweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Najua ni sehemu ya watu pia ambao waliweza kuipata nafasi ya kuja kutazama ni kwa namna gani ambavyo kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuzungumzia container, container, container kuhusiana na container ambalo limeweza kuishusha gari mpya ya Diamond Platnumz, ya kwamba sio gari mpya, ni container ambayo ilikuwa imechukuliwa sehemu na kuweza kuletwa kule nyumbani kwa Diamond Platnumz ama kupelekwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Right now nimepata nafasi ya kuweza kukutana na container ambalo Aristote ameamua kuliweka kwenye akaunti yake mpya mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuambia watu ya kwamba kile ambacho walikuwa wanakiona na kukizungumza sio kile ambacho kina uhalisia ndani yake. Kontena ambalo lilikuwa linazungumzwa sio kontena ambalo lilikuwa limeibeba gari mpya ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameitoa na kuweza kuipeleka pale upande wa Wasafi. Naomba kwanza nikusomee comment ambayo Soudy Brown alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuzungumzia kwamba kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kilikuwa sio kweli, ilikuwa ni kontena ambalo lilikuwa halina uhalisia ndani yake. Na mara baada ya kuweza kusomea hicho, basi nitakupeleka straight kwenye kile ambacho pia kiliweza kuja hapa na kuzungumzwa na Aristote. Soudy Brown aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mambo, naomba ficha jina langu hilo. Kontena lililosushwa kwa Diamond Platnumz sio kontena jipya, ni kontena ambalo lipo hapa maeneo ya Bunju A Fanaka, halina hata kitu chochote kile. Aristote ndo kaja kulichukua tena, la mzungu fulani hivi kapanga huku Bunju Fanaka. Nimesahau kupiga picha, ila kama mnataka njooni kesho muone lilipo. Of course ni ujumbe ambao ameweza kuandika. Aliweza kuendelea kuandika na kusema hivi: wala halina chochote ila du, leo ndo nimeamini Bongo kuna kiki kama kuna mtu anamfahamu anayeishi huku Bunju A amuulize kama hawajaliona leo hilo kontena la Aristote. Na kwa upande wa Soudy Brown akasema hizi ni rasharasha ambazo zimeanza, bado mvua kamili inaenda kujitokeza. Leo nimepata airtime ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Aristote na kuweza kuangalia, je, Aristote anazungumza nini kuhusiana na hizi tuhuma za kontena. Aristote ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na alichoamua kufanya kwa upande wake yeye ameamua kutuwekea pia picha ya kontena, na mara baada ya kuweza kutuwekea picha ya kontena akawa ameandika ujumbe huu hapa ambao ningetamani kuusoma kwa ajili yako, lakini pia nitaachia pia hii picha ya kontena mweze kusikiliza kile ambacho Aristote anakizungumza. Amesema hivi: lazima mjue kutofautisha, acheni wivu zenu. Akachia emoji ya kucheka na akawa amepotea kwa design kama hiyo. Nimesoma comment zile ambazo zimeweza kujitokeza kwenye akaunti ya Aristote na kuona watu wanasema nini, wanasemaje, eti mnasemaje wana HAS_BILLION. Na comment kutoka kwa mrembo Esma Platnumz amekuja akacheka sana, then akasema Mama Dangote njoo huku, Aristote kanunua container. Aristote akaiona comment ya mrembo Esma Platnumz akaja akasema acha wajue kutofautisha bwana, wasije wanatuambia vile ambavyo wanaviongea. Lakini hakika Ruben, mmoja kati ya wachekeshaji pia ambao wamekuwa wakifanya vizuri, alikuja hapa akasema sawa mzee baba, tumeona na tumesikia. Lakini pia Aristote aliona comment yake akaja aka reply akasema hakika Ruben, yes, waambie waulize bei ya container ndo wabishe ama waje kubishana na mimi. Of course moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. This time around nadhani kuna watu ambao wanatamani kusikia Aristote alikuwa anazungumza nini kuhusiana na hili container. Niwacha nikuachie uweze kusikia kile ambacho Aristote alikuwa anakizungumza. Nadhani itakuwa ni airtime nzuri sana kwa upande wako kuweza kutambua ni nini na nini ambacho kilikuwa kinaendelea, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea Na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachoweza kusisitiza mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na hii update ambayo mimi nitakuwa nimekuwekea hewani na zile ambazo zitakuwa zinaendelea pia kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niambie kwa njia comment, yapi ni maoni yako kulingana na hiki ambacho Aristote ameweza kukizungumza like that way.
Wana Instagram acheni kelele. Nawaambia acheni kelele, nimeamua kuingia live ili muone container la Aristote. Ili container nimelinunua jana, limeshuka jana. Mali yangu kabisa, hata ukiangalia tafari mwenyewe, ukiangalia tafari zimewekwa jana, ni za jana kabisa, hazijapigwa hata na mvua. Ili container nimelinunua jana jipya. Ili container ni 40 feet IQ. Nikisema 40 feet IQ, wanaojua makontena wanajua. Very expensive sana. Hii ni mali yangu. Hii ni mali yangu kabisa. Na ili eneo niliyoweka container ni eneo la Irinioa, ni heka moja amenunua karibia na nyumbani kwangu, ndo nimemuomba kumweka container kwa ajili ya kufanya mambo yangu. Naona watu mna trend Instagram mnasema oh, lile container lilioleta gari ya Diamond 0 kilomita ni container la Aristote, tumemwona nalo sijui nini. Ili hapa lazima mjue kutofautisha jamani. Angalieni namba za hii container zinaishia 4. Angalieni na zile namba za container iliyoleta gari ya Diamond 0 kilomita ni tofauti. Unaona? Ni tofauti. Container la Diamond linaishia 7 namba zake. Hizi zinaishia 4. Acha ni zoom kabisa muone. Angalieni, kagueni namba. Acheni makeo. Kwa nini hamtaki kukubali matokeo? Kwa nini hamtaki kukubali kama Diamond kashawapiga bao? Tofauti nyingine, mimi nalifungua container langu. Lile container la Diamond humu ndani ni jekundu. Humu ndani ni jekundu, ili hapa ndani ni jeupe. Sijui nimeeleweka jamani? Acheni kelele, Diamond kashawapiga bao. Hii ni mali ya Aristote. Wanaopigaga kelele wenyewe hata bei ya kununua container hawana. Kagueni vizuri Aristote, mzee wa vikao. Eh? Nimelishusha jana, nimelishusha jana, acheni kelele. Hii ni 40 feet high Q. Refu kabisa. Lile la Diamond ni 20 feet, 20 feet. Diamond kaja kuwakomesha. 0 kilomita hiyo. Pigeni midomo tena. Eh? Na lingine lipo njiani. Huu mwaka utakunya mayai. Huu mwaka Diamond kawakomesha. Kagueni container vizuri. Mali ya Aristote. Kwani hamtaki kukubali? Hivi nyinyi mnatuchukuliaje Instagram tunapowawaja jamani? Tuna mali zetu wengine. Watu mnatuchukuliaje Instagram? Unaona tunabwabwaja, tunaongea tu kama makasuku. Hamjui kama tuna mali zetu. Tuna mali zetu. Hii ni container langu jamani. Mali yangu full document. Nina full document. Acheni kelele. Nawatakia jioni njema. Lazima ujue kutofautisha Aristote mzee wa vikao. Diamond number 1. Simba number 1. Kagueni hiyo. Aristote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.